Hali. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Viongozi wa baraza la wazee kutoka jamii mbalimbali kaunti ya Trans Nzoia wamekutana mjini Kitale ili kuanzisha juhudi za kuleta pamoja jamii kote katika jamii zote eneo hilo na kusukuma ajenda ya maendeleo pamoja na umoja wa wakazi wanaoishi katika kaunti hiyo. Haya yanajiri baada ya kuibuka kwa kampeni ya kutaka gavana wa kaunti ya Trans Nzoia kugawanya ni radhi kaunti ya Trans Nzoia mara mbili. Aidha, baraza hilo la wazee lilipinga kampeni hiyo likisema kuwa huenda inahujumu umoja ambao umekuwepo kwa muda mrefu.
43 tribes live here. It is therefore unreasonable for each community to demand to have a county of their own for the purpose of selfish interests.
Trans Nzoia tuna sub county 5, ni kidogo sana. Kwa hivyo inastahili tukae moja kwa amani.
Kazi ya kugawa ni kazi ya IEBC na mimi najua hiyo kazi wanafanya. Wakati ikifika, tutaenda kwa referendum na tuwahamasisha watu wetu tuone vile watafanya hiyo maneno.
We stand for intercommunity harmony and peaceful coexistence. Kila ambacho tunapenda ni kuona kwamba we have a unified and cohesive county.
Sababu ya sisi kuwa na forum ya communities living in Trans Nzoia, tulitaka kufanya mambo yetu pamoja, na tungekuwa na nafasi ya mwenzetu mmoja aumizwe na community zingine tumekaa.
And I would request the elders of the Sabaot community who are trying to claim for their separate county, please come forward and talk to the Peace Committee, and we'll be ready to negotiate with you and discuss with you whatever your issues are.
Wahudumu wa afya katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambao